Bwana, umewasikia Azam wamesema wanahama ligi.
Kwenye kuhama ligi kwanza wamechelewa, yaani wamechelewa sana. Kwanza wataka kwanza, yani mimi nataka aondoke hata leo, kwa sababu akiondoka unajua pointi 6 za Yanga zimekwisha.
Yaani unataka waondoke.
Yaani pointi 6 za Yanga zile ambazo analilia ubingwa wao ule pale zinakuwa zimeondoka, kwa sababu Azam na wasiwasi hata kwenye mkataba wa maudhui ya miaka 10 huenda kuna kipengele cha kuachiana vile vile hata mechi, yaani sijajua, labda kuna kipengele cha kusaidiana, mimi sijui, kwa sababu kuja kuangalia Mesia performance ya nani ya Azam wanavyocheza na Yanga, yani sio performance ambayo ya Azam anacheza na Simba,
Kivipi yani? Tofauti mkubwa.
utofauti mkubwa mbingu na ardhi. Mechi na Yanga ya, ndio maana kuna kuachiana.
Azam juzi kamfunga Yanga.
Kama alikuwa analalamika hapa, kwani hajalalamika goli la Depo
Goli la Depo.
iliyofungwa lile pale kule nani kule Mwanza kule, mwamuzi akasema offside. Mbona nani, mbona Bakhresa hajalalamika?
Sasa alalamikie Yanga.
Si ndio alalamikie sasa? Ndio maana kama si mwaka huu tumepiga shetani na nini na mkoo wake, kwa sababu hawa wanasaidiana. Kwa hata kuhama ligi pale, akihama ligi ya Tanzania bara kwenda kwa Zanzibar kule, atakuwa ametupunguzia nani,
Yani atakuwa amepunguzia
atakuwa ametupunguzia shughuli ya kuwalalamikia marefari kama mechi zinapangwa, kwa sababu mpangaji wa matokeo ni yeye Azam wakicheza na Yanga, na ndio maana mpaka yule nani mwenezi wa Azam yule anawaambia sasa viongozi wachunguzwe, wachezaji Foba achunguzwe na nani na Idi Nado achunguzwe. Kwa sababu gani? Mechi na Yanga kula mfunga goli 3-0, kwa sababu sikaona mpira nini, yani mpira wenyewe wa majungu majungu. Kwa hiyo si kuama Azam amechelewa, na ikiwezekana hata matangazo yake hayaondoe kama akitaka, si basi, kwa sababu si ataendelea hivyo ataanza kususa, mwisho wa siku hata na matangazo sioneshe, usioneshe.
Hataki.
Kwani wewe ndio wa kwanza kuonesha nani ligi ya Bongo? Wewe unajua ligi ya Bongo imeanzia wapi? Wewe Bakhresa, ligi ya Bongo unazee inaonyesha na nani?
Ile ni timu
Ili nisikilize, anakwenda yani huku tunakokwenda huko mpaka atafika hatua kwenda nani kwenda kwenye matangazo. Mimi nakwambia kweli, atapata hasira.
havihusiani, havihusiani.
Usio na hasira, huu ni mpira tu, usio na hasira. Mbona sisi hatuna hasira? Tunachosema vipi? Ligi ilianzia kuonyeshwa na Super Sports. Tena mechi ambayo ilikuja kuwaumbua watu ilikuwa ni Simba na Yanga. Super Sports wanaonyesha pale TV ya uwanjani, lile bonge la TV la uwanjani linaonyesha goli la Musa Hassan Mgosi. VAR imeanzia Bongo jamani, sio duniani huko. Mimi kila siku nasema watu wanafaisha wazungu, wazungu wa nini? VAR ile imeanzia Bongo, mechi ya Simba na Yanga, Super Sports. Goli la kwanza limefungwa na nani, Simon Msuva kwa penati. Goli la kuchomoa lile nani la Musa Hassan Mgosi ameenda kupiga ikachua nguzo ya juu ikaingia kwenye kamba pale. Oden Mbaga, mwamuzi Oden Mbaga haiti kati, anasema si, yani hajulikani kama ni faulo wala nini, umeelewa? Mashabiki tena uwanja mzima, mashabiki wameungana uwanja mzima, kwa sababu ile skrini la uwanjani liliwashwa lile, wakamwambia Oden Mbaga, angalia pale, angalia pale tukio lile pale, angalia. Oden Mbaga kuja kuangalia tukio la kwenye skrini ile kubwa la uwanjani, anaambia twendeni kati pale, na ndio maana toka siku hiyo TV ya uwanjani haijawashwa.
Mpira uko kati.
Wallahi nakwambia TV ya uwanjani haijawashwa
Kwa sababu ya hii.
kwa sababu ya tukio hilo hapo. Sasa Super Sports wale baada ya kuonesha, walisema tunakuja kuonesha mechi za ligi kuu kama tano hivi, wakaiponti Simba na Yanga, wakaiponti Simba na Prison kule wapi kule Mbeya kule. Baada alivyoona maudhui yako vizuri, wakataka kuingia mkataba na TFF, na tungepata mafanikio makubwa zaidi kama Super Sports wangeonesha mpira Tanzania, kwa sababu walikuwa wamekuja na mambo mengine tena, mpaka bodi ya ligi ilikuwa inatoka nje kampuni hii. Bodi ya ligi unaiona hii hapa, bodi ya ligi ya Magumashi hapa, hii imeundwa kimangumashi tu hii bwana nini hii imeundwa kimangumashi, na hii imeundwa kimangumashi kipindi kile kina Jamal Malinzi, kina nani, kina Athmani Nyamlani makamu. Baada ya kuona kwamba wadau wa mpira Tanzania kuokoa mpira Tanzania waliamua kwenda kuna tamasha moja la summit wapi ilikuwa South Africa, linahusiana na masuala ya soka. Wadau wamekutana kule, kuna watu wakashauriana kwamba kwa nini bodi ya ligi isiwe ni kampuni isimamie ligi ya Tanzania. Kwanza kabisa mpaka hata hii hapa nani, mshindi wa kwanza tungepata ushindi wa kwanza kama anapata South Africa kipindi kile nani Vodacom. Vodacom alikuwa wanatoa milioni 80 tu katika ligi ya Bongo eti zawadi.
Wakati South Africa kule madola kibao. Kwa hiyo kama ingesimamia kampuni, lakini watu walivyoona kama kuna jambo linakuja mbeleni, kampuni ndio itakayesimamia kuwa ni yani kampuni ndio itakuwa bodi ya ligi, kampuni tena za nje kule, wakaanza kujichagua chagua, ni mtoto wa mjomba, mtoto wa shangazi, tayari ndio tunaharibia mpaka sasa hapa. Sisi tunajua yani kitu kinafanyika nyuma pazia, na ndio maana tunavyozungumza sisi tunazungumza yani tunajua tumetokea wapi katika nini, katika mpira wa bongo hapa. Tumetoka kwenye Fati, tumekuja TFF. Na kwa nini tumetoka kwenye Fati? Kwa sababu kesi ilikuwa inapelekwa mahakamani. Moja shirikisho, ndio maana shirikisho kuna kamati za maadili, lakini kamati za maadili hazifanyi kazi ya nini na nani inatakiwa, wanafanya kazi kwa miemko. Unakuta katibu Yanga alimlalamikia katibu kwamba katibu ndio anapanga marefari, wakampendekeza wao katibu. Mimi mpaka jina la katibu wa TFF simfahamu, sijui anaitwa nani, sijui simjui, yani simjui, sijui anaujua mpira, mimi sielewi.
Sasa hivi. Kwa nini? Bwana, mnakaribia katika uchaguzi wenu Simba Sports Club. Ni mwezi wa ngapi?
Nahisi kama kitu kama mwezi wa kwanza au mwezi wa pili,
Ndio mwezi wa 11.
Mwezi wa 11 sasa wako labda sahihi, kwa sababu bado mimi siangalia, kwa sababu mimi huwa sijapenda sana kuangalia kama nani mambo ya uchaguzi hapa.
Wewe uongozi unalizika nao?
Yaani mimi si yani ile kitu kimoja, umeelewa? Mimi yani mimi mambo yangu mimi ambayo nani kuna kama kwenye kamati ya utendaji, kamati ya utendaji bado si yani si
Uongozi unalizika nao? Nijibu swali, uongozi unalizika nao? Uongozi unalizika nao? Uongozi wa Simba unalizika nao?
yani ile kitu, yani ni ile kitu kimoja.
Chagua nyie.
Tuliochagua sisi kuna wana mapungufu mengi, mimi siliziki nao. Umeelewa?
Kwa nini unalizika nao?
Yaani siliziki na mapungufu mengi.
Kama
Yaani mapungufu mengi tu.
Kama yapi?
Yaani nikisema hapa yani inabidi yani kuna siku special kabisa ndio tuzungumzie wakati kipindi kile kinakaribia kwenye kampeni.
Nipe wawili tu Mwaipaya.
Mimi nakwambia ni uongozi wa kamati ya utendaji, umeelewa? Wana mapungufu mengi.
Nipe mawili tu.
Kwanza uzoefu, yani uzoefu wa kuisimamia timu ya Simba hana uzoefu.
Maanisha
Hawana yani hana uzoefu wa masuala ya mpira. Ukiwachukua jumba kamati ya utendaji zaidi ya tano, utafuta vilabu vya Tanzania hapa. Kuna mtu kapita kwenye klabu hata klabu kimoja huwezi kumkuta.
Kwa hiyo Mangungu hana uzoefu na mpira.
Nielewe kitu kimoja.
Mangungu hana uzoefu na Mangungu hana uzoefu na mpira.
Yaani nielewe kitu kimoja Masia. Mimi sizungumzia, mimi nimezungumza individual kama kamati ya utendaji kuna baadhi.
Mangungu ndo kiongozi wenu.
Umeelewa nikwambia? Tafuta sasa, wewe ni jukumu lako wewe mwandishi wa habari, sio Nisie Masia.
Kiongozi wenu ni nani?
Kiongozi ni Murtaza Mangungu. Sasa ni jukumu lako.
Hana uzoefu na mpira.
Nisie jukumu lako wewe mwandishi.
Wewe unamwona Mangungu hana uzoefu na mpira?
Nisikilize, jukumu lako wewe mwandishi wa habari kuangalia historia mwenyekiti wa klabu ya Simba kapita katika timu gani? Umeelewa? Kwa sababu ili uje kuwa katika masuala ya mpira kuna hizi timu za mitaani utapita nazo hizo Mesia, utakuwa aidha ni labda ni mjumbe labda chama fulani cha soka, umeelewa? Ndio utaenda katika familia ya mpira, kwa sababu mpira kuna familia.
Sasa nyinyi mlimchaguaje mtu ambaye mnajua hajapita
Kuna familia Mesia. Yani mimi nimekuambia vipi? Mimi sina uhakika kama kapita au hajapita. Wewe Wewe mwandishi wa habari, sasa wewe mwandishi wa habari wewe angalia sasa hizo data nilizokupa mimi za kusaidia wewe kwa yani kumhoji mtu katika
Chagua mtu ambaye hujajua. Wewe mtu mlimchagua nyie. Amepita huko.
Wapi? Mimi sina uhakika kama Mangungu kapita kwenye vilabu. Kwa sababu kwenye mpira niko kitambo kwenye mpira.
Hujai kusikia jina Mangungu?
Yaani mimi niko kwenye mpira toka kina Amini Balesa, unajua kina Amini Balesa?
Siwajui hao.
Amini Balesa. Mimi nimepita kwenye, yani mimi kwenye mpira nipo kitambo mpaka huyu Athumani Nyamlani nenda kamuulize. Makamu wa kwanza wa rais Athumani Nyamlani. Kura yangu ya kwanza mimi nampigia mimi, anaingia taifa. Chama cha soka cha nini cha wilaya Temeke. Anaingia hapa. Sasa angalia mimi niko kwenye mpira. Mimi nimeongoza Berlin hapa, mweka hazina Berlin hapa. Nenda kaitafute Berlin hapo, German Miller, Berlin. Kipindi hicho kina wachezaji wakubwa wakubwa. Kina Malem.
Kote huko hujamsikia Mangungu.
Yaani sasa yani mimi sina uhakika kama kapita kwenye vilabu.
Kote huko wewe ulipopita umeshawahi kumsikia?
Yaani mimi sijamsikia.
Hujawahi kumsikia.
Sijamsikia.
Kwa hiyo sio mtu wa mpira.
Yaani nielewe kuna familia ya mpira.
Sio mtu wa mpira.
Umesema? Si, yani sasa hiyo unasema wewe. Yeye kaingia katika mpira. Kwa hiyo individual anaonekana ni mtu wa mpira. Lakini mimi nimezungumzia uzoefu kwamba nimesema kamati ya utendaji ya klabu ya Simba ina watu ambao hawana uzoefu na masuala ya mpira, kwa sababu fitina za mpira Tanzania
Sio mtu wa Alikuwepo mzee Dalali, ni mtu wa mpira.
Dalali kwanza, Dalali ni mtu wa mpira, yani ni mtu wa mpira kwa sababu nini? Yule kaanza kwenye matawi, alikuwa ni mwenyekiti wa matawi ya matawi ya Simba Tanzania.
Mwenyekiti wenu wa sasa hajawahi kuwa mwenyekiti wa tawi?
Ah, hajawahi.
Kusikia kokote.
Swedi Nkwabi, unamwona Swedi Nkwabi alikuwa ni mwenyekiti wa matawi ya Simba. Umeelewa? Lazima upite katika channel. Pita katika channel, pita katika channel. Swedi Nkwabi, mwenyekiti wa matawi ya Simba Tanzania. Swedi Nkwabi. Kwa hiyo kuna vitu vingine lazima yani uvielewe. Channel ya mpira unaanzia kwenye matawi, kuwa kiongozi wa matawi mpaka unafika unaanza kuisoma timu. Umesikia? Timu yani falsafa za timu inataka nini? Miko wa timu yako nataka nini? Na ndio tunapokuwa, lakini baadhi ya viongozi wa kamati ya utendaji mambo kama hayo wanakuwa hawana. Umeelewa mpaka hapo? Kama wangekuwa yani strong kabisa, si ndani ya miaka 5 tusingekuwa tunakosa ubingwa sisi wewe.
Sasa mwakani tena.
Mwakani tena kuna kauli mbiu nitakuja kuishusha hapo kauli mbiu, wakati nyuma yangu kuna bango, kuna bonge la bango hapa. Hiyo ndio itakuwa imemaliza kila kitu pale.
Kauli mbiu ya nini?
Hiyo kauli mbiu hiyo.
Ya ubingwa.
Yaani kauli mbiu ya matata kabisa pale. Itakuja kushusha kauli mbiu yangu hapa. Itakuja kusambaza kila kitu anachosema, kwa sababu mwakani tena sisi na umeniuliza swali dogo la uchaguzi, umeelewa? Kwa sababu tutakwenda kwenye uchaguzi ambao labda utakayochaguliwa yani wajumbe wa bodi ya wadhamini, umeelewa? Ambaye ndio roho ya timu. Sasa kwenye michujo hapo, na ndio maana yani kwa mimi napendekeza, yani kwa mimi hapa sitamani kuona mjumbe wa kamati ya utendaji wa aina yote kachukua fomu ya kugombea bodi ya dhamini, kwa sababu ile ndio roho ya timu ile. Ile ndio roho ya Simba pale. Ile sio roho ambayo ya ajabu ajabu ambayo yani ambayo kesho unasema hili, kesho kutwa unasema hili. Pale ni jambo la timu pale. Inatakiwa watu wenye uweledi kabisa pale. Na ikiwezekana mimi kuna baadhi ya mawaziri mimi nitawapendekeza wachukue fomu, tutawachukulia fomu kilazima.
Utanitajia hujanitajia?
Itafika siku yake.
Hata mmoja.
Nimekwambia kwa sababu kwanza mimi nafanya mawasiliano na wafanya biashara ambayo watatoa gharama za kuchukulia fomu na nini au mawaziri hao.
Wewe waziri gani mmoja hapo unatamani?
Kuna watu wako wengi tu, yani nikimtaja mmoja hapa nchi itatetemeka.
Waziri mkuu.
Yani nikitaja mmoja tu nchi itatetemeka.
Aje agombee ndani ya Simba.
Yani tunataka kwa sababu katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, narejea, katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaruhusu kwamba mtu anaweza kawa waziri and then baadaye akawa kiongozi hata kama nani wa timu fulani, umeelewa? Kwa nini anasema hivyo? Kwa sababu tumeona kina Anthony Mavunde ni wajumbe wa bodi ya dhamini ya klabu ya Yanga, na tumeona juzi alikuwa anashangilia ubingwa pale, hakuna kipengele kinachombana pale. Kwa nini tusitumie fursa hii hapa? Na ndio maana nazungumza huku najidai kwamba mawaziri ambaye ni wapenzi wa klabu ya Simba, jiandaeni kuchukuliwa fomu na mashabiki wa klabu ya Simba na wanachama klabu ya Simba kuingia katika bodi ya dhamini. Mawaziri, narudia mara tatu, mawaziri, anayejiona waziri mkereketo wa klabu ya Simba ajiandae, mashabiki wa Simba tena Tanzania nzima na wanachama wa Simba Tanzania nzima watachukulieni fomu mje kugombea nafasi ya ujumbe wa bodi ya wadhamini, kwa sababu ni chombo muhimu kabisa hicho chombo. Hicho chombo hatutaki kumwachia raia. Hicho chombo hakitaki, kwa sababu ni chombo cha maamuzi hicho, kwa sababu ni chombo ambacho wanakaa bodi ya wadhamini ya klabu ya Simba wanakaa na mwekezaji kupanga mambo makubwa. So mbona hapa hapo tukimwachia mtu raia, mirusi mingi inampoteza mbwa, mirusi mingi atapigiwa mrusi, bwana njoo huku, njoo huku, njoo huku, anaingia mlangoni mlango huku, jambo linakwama. Kwa hiyo mawaziri, kaeni attention, tutachukulieni fomu, tumesha appoint majina yetu, majina yenu tunayo, tunawajua ni wakereketwa wa klabu ya Simba na tunawajua mna mapenzi ya klabu ya Simba. Tutawachukulieni fomu, hamtatumia hela zenu mawaziri, mtaenda kuchukua fomu, mtatarudisha, lakini mgombee ujumbe wa bodi ya dhamini. Tunataka chombo imara, chombo chenye maamuzi, ni chombo ambacho kisema yes ni yes. Tunataka tujenge uwanja pale. Na la mwisho kwa hilo hilo ambalo umeniuliza, nataka bodi ya kurugenzi ya klabu ya Simba. Tumeshamaliza ligi na kamati ya usajili imeshafanya usajili wake. Bodi ya kurugenzi ya klabu ya Simba, barua iliyoandikwa na mwekezaji Mohamed Dewji Mo kujenga uwanja wa kuingiza watu 45,000 ilienda kwenye bodi ya wadhamini na tukamsikia Mheshimiwa Kapuya Juma Kapuya akasema barua kaipokea ya Mohamed Dewji, na baada ya kuiangalia barua ile wakairudisha kwenye bodi ya kurugenzi. Sasa ni jukumu la bodi la kurugenzi Kwenye furaha ya klabu ya Simba hii ya pale Dilawi na kwenda kuchimba dawa katika mapori ya watu, tunataka muijibu barua ya Mohamed Dewji, ujenzi wa uwanja uanze mara moja. Mohamed Dewji atimize ahadi, tumwangalie atimize ahadi. Kwa sababu tumeona Jelt Investment ahadi kashatimiza, tunahitaji Mohamed Dewji kama barua alivyoandika, bodi ya wakurugenzi ijibuni, rudisheni majibu kwenye bodi ya wadhamini, watie go ahead, uwanja ujengwe. Mwenye hela haongei, mwenye hela azindui uwanja, mwenye hela anajenga.
Basi mpaka mimi nimemaliza, kuna lolote limesalia?
Lolote bwana, tunachoomba yani, kwanza lolote, mimi nawapongeza sana wale walioandaa paredi la klabu ya Simba, limeheshimisha nchi. Nimeona kuna watu wameposti, watu wengi sana huko maulaya kule, kama kombe la dunia lilisimama kwa sababu ya paredi ya klabu ya Simba. Wewe ni nani ambao una nani? Na ningekuchezea kuna sauti moja kwanza, la mwisho ni tu nataka na la mwisho kabisa na yaani kuomba nani, mwandishi wa habari umeniambia safi sana nani, la mwisho nataka kuwaonesha hawa watu hawa. Nilikuwa nasikia hawa Bongo FM
Kusaidia kwenye uwanja wa Simba itajenga taswira gani? Kuna mshabiki wa Simba atakubali? Kuna mshabiki wa Simba atafurahia hicho kitendo?
hawa ni wachambuzi wa Bongo FM, anasema nani sio nani Bongo hawa. Kitengo chao sio na Bongo FM, redio ya Bongo FM. Walikuwa baada ya kuzungumzia paredi wamezungumzia kama si maana kuchimba dafu ni wakati wamesema watu wamechimba dawa katika jengo la Yanga. Hivyo hao watu kweli wanajitambua?
Kwa nini?
Sio kwenye jengo la Yanga, watu kuna poli pale, kuna majani pale pale, umeelewa? Na hii la mwisho kabisa ni kwamba kauli yote ambayo nasema kwamba ukijiona mchambuzi haupo kwenye rekodi ya Yanga ya Azam, haupo kwenye kuchambua kombe la dunia, basi wewe ni mchoma mkaa, sio mchambuzi. Haufai kuwa mchambuzi. Wachambuzi wote tunawaona kina Liki, kina Dr. Liki tunaona wao kwa Azam pale wanachambua kombe la dunia. Sasa wewe unachambua kitu gani? Wewe ni mchoma mkaa tu kama choma mkaa wengine. Wewe tulia, maisha yaendelee pale. Watu wameenda kujisaidia kule, kwa sababu kule ni toilet, Toilet FC.
Shukrani sana.
Sasa.